Bwana, makomediani wameibua mijadala mingi sana. Zilianza drama za mapenzi, kuachika, kupokonywa mademu na wanawake wao kuolewa, lakini this time around naona sasa hivi kumekuwa na mabifu kati ya comedian kwa comedian, yani wenyewe kwa wenyewe. Bwana, jambo ambalo limehappen bwana, kuna hawa makomedian wawili, kuna MR Mwanya lakini pia kuna jamaa mwingine anafahamika kwa jina la Baba Anjella. Hawa bwana ni makomedian ambao wanafanya vizuri tu katika industry ya comedy Bongo.
Road we crave for.
Sasa huyu MR Mwanya bwana huwaga sometimes huwaga anawalipuaga wenzie, yani huwaga anawasema vibaya sometimes in a negative way. Sasa amekuja akamsema vibaya Baba Anjella ambaye pia ni comedian mwenzie, yule jamaa ambaye anaigizaga kama amelewa. Sasa this time around ni kwamba huyu Baba Anjella amemind, ikabidi aende nyumbani kwa Mwanya na kwenda kufanya fujo. Umeona bwana, kwanza kabisa alivyofika alianza kuulizia chumba ambacho yeye anacholala, and then alivyokosa ikabidi aanze kupasua vioo vya gari ya MR Mwanya aina ya Crown. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nataka usikilize sakata zima and then nitakusikilizisha pia reaction ya MR Mwanya baada ya kukuta gari yake imevunjwa vioo.
Mwenye chumba chetu kwa ameenda. Oe, toka humo ndani. Katoka mwana. Katoka ameenda. Katoka kaenda. Wewe yule watanitambua. Hii gari ya nani? Hii ya kwako. Gari yake? Eh. Yule watanijua. Si gari yake umesema? Gari yake. Tulia basi mjomba, pisha. Tupo kazini. Hii tumesema ni gari yake? Oye, atanitambua. Umesema gari yake? Ngoja atanitambua. Tulia mjomba, usiingilie mjomba. Usisogee mjomba. Umesema ni gari yake? Kwa usiingilie mjomba, nilikwambia. Usinipandishe. Umesema hii ni gari yake? Eh. Anajifanya anaongea ongea sana uongo. Anajifanya anaongea ongea sana. Mpigie simu mwambie niko kwake hapa. Umeelewa mjomba? Mwambie sichekeshi. Mwambie niko kwake. Mwambie sichekeshi. Na hana cha kunifanya. Mwambie nipo kwake, nimekuja na mimi ndo niliyeharibu hivi. Mwambie simuogopi. Mshamba ni. Rekodi dogo, rekodi pale, onyesha pale. Shamba shakula hasara. Cheza kwa nantukana mimi. Atucheki. Mwambie sawa mjomba. Mwambie ni mimi ndo nimekuja kuharibu mimi. Tuondoke mdogo wangu.
You got a long ride ahead, we don't even know.
Guys, kuna uharibifu nimefanyiwa.
Hoping the best.
Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo na hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa MR Mwanya naye ikabidi alivyorudi nyumbani naye pia ikabidi aposti video kuonyesha jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. So kwa kifupi ni kwamba mambo yamekuwa ni mazito kweli kweli, lakini bado tunalifuatilia hili jambo kwa karibu. Nataka hapa kwanza umsikilize MR Mwanya mwenyewe alivyo react baada ya kukuta nyumbani kwake gari imevunjwa.
Guys, kuna uharibifu nimefanyiwa na Baba Anjella. Sasa sijajua kama iko fair au sijajua, lakini mambo yote kayafanya kiboti. Kaja hapa kani, bahati nzuri sikuwepo. Nilikuwa nimetoka, nilikuwa nimeenda kufuata mahitaji. Kaja kavunja vunja, kapasua pasua. Lengo kumbe ilikuwa ni kunidhuru, kupigana nami. Sasa kama nimekuchokoza kimtandao na tunapambana tarehe 26 mwezi wa 6, kwa nini usubiri pambano mpaka unanifuata? Afu unakuja ile kuharibu haribu vitu kama hivi. Sema sio swala, mimi nime mind kiukweli, sio kitu kizuri. Chuma yangu ya hapa ya ameifanyia mafuki mambo kibao, mambo kibao ndani ameharibika. Leta hiyo nani? Leta hiyo hizo. Kaja hapa kamkuta mtu ananilio kile kioo kile kioo.
Ilikuwa ndani.
Ilikuwa ndani. Umeona akatumia hivi vitu pa. Kaja kamkuta mtu apartment mwenyewe afanya uharibifu.
Vitu vingi karibu.
Kibao. Sasa huu uharibifu uliofanyika, mzee, nikwambie kitu kimoja, utalipia. Utalipia. Yani utalipia. Yani sikutishii, yani sijui utalipaje lipaje, lakini mimi nachojua tu jasho langu mimi haliwezi likaenda kifofo. Utalipia mwanangu. Walai tena utalipia. Una fight tarehe 26, lakini nakukafua vizuri tu na utalipia, yani utalipia. Mzee, mimi natafuta hela kwa uchungu sana. Mzee, mimi nachekesha na kuja na vitu vyangu sawa, unakuja unavivunja vunja kifofo. Unalipia hiyo. Hiyo utalipia mama. Hamna noma. Utalipia. Utalipia. Wewe umeharibu hivi? Umeharibu gari, mimi nitajua nifanyeje mzee.
Karibu. Naona mtoto alivyofanya. Sasa hii hapa hii mzee inalipwa hii. Hii lazima ulipie mwanangu. Kabla ya pambano mwanangu lazima ulipie. Unaona ulichokifanya hichi? Ngoja hapo umenikosa. Haribu haribu ovyo ovyo. Sasa subiri. Ngoja uone malaya.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile Mr Mwanya ameandika caption ya paka kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika kwamba bwana, mwambieni kijana wenu awe na subra, tarehe 26 mwezi wa sita sio mbali sana. Ni mwezi huu huu, mbona atafurahishwa? Mbona hizi za kupigana Kiswahili kwanza kabisa kwenye mkataba haipo. Lakini pia vile vile kuhusu uharibifu huu tayari ushapatiwa suluhu na wala sina shida ndogo ndogo, najua kabisa nini nifanye na kwa wakati gani. Ameandika hivyo Mr Mwanya.
Life. We got a long ride ahead. Need to leave in no time.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia page mbalimbali zimekuja kuandika, zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameripoti, wameandika kwamba bwana, huu sasa ndio utani wa ngumi. Alafu hapa kuna bidada anaitwa Feimomo. Huyu Feimomo bwana alishawahi kuwaga katika mahusiano na huyu Baba Anjella. Kwa mujibu wa mitandao ya kijamii inaonyesha kwamba huyu Feimomo alikuwaga katika mahusiano na Baba Anjella. So hapa yeye amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana, nilikwambiaga kwamba Baba Anjella hana akili, mkanionaga mimi ndio sina akili. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika nyumbani kwa Mr Mwanya. Comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano hapa mkali wenu anasema bwana, tarehe 26 mpasue. Kuna mwingine anasema kwamba bwana alipe, tunasimama na wewe. Kuna mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana Mwanya, ukimpiga Baba Anjella mimi na wewe udugu ufe. Kuna mwingine hapa anaitwa Creon Sport anasema kwamba bwana, hakika ni za kwetu, ameandika hivyo. Mdau mwingine anasema kwamba bwana da, bwana nimelia sana, hiyo promo sio poa.
Sunshine.
Kwa hapo kuna watu hapo wanahisi kwamba hii bwana ni promotion tu, kwamba kuwa na mpambano, kumbe wana mpambano tarehe 26 mwezi wa sita, ikiwa walichokifanya ni kwa ajili ya promotion. Kwa hiyo kuna watu wamehisi kwamba hii ni kiki directly obviously au vibwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, lakini na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Toka tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
We are gonna run.